Yes, tunafahamu jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Young Africans walicheza dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali mkondo wa kwanza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupoteza kwa goli 2-1, mchezo uliokuwa mgumu sana na ulicheza katika mazingira ya mvua. Sasa katika tukio lililojitokeza jana pia ni kifo cha moja kati ya mashabiki wa klabu ya Yanga katika lile vurumai la kuingia uwanjani wakati huo mvua ikiwa inanyesha, na tukio zima lilikuwa hivi. Hebu jionee mwenyewe picha za video zikionyesha jinsi mambo yalivyokuwa pale, lakini hata baadhi ya wadau wakihisi ambulance haikuwa karibu, ilipaswa waishwe haraka hospitalini. Lakini baadaye waziri wa afya Ummy Mwalimu alithibitisha pia katika Twitter kwamba kuna shabiki amepoteza maisha, lakini kuna majeruhi ambao wamelazwa huko hospitali ya Temeke. Tunawaombea waweze kupona na kurejea na afya zao kuendelea kutumikia taifa lao la Tanzania.
Ukiangalia hapo kuna kundi la wanausalama wakiwa wanajaribu kumbeba mmoja kati ya majeruhi ambaye amepata mushkil baada ya ile sukumana sukumana katika geti hili la upande wa Simba hapa. Naona wanajaribu kumtoa hapo kumpeleka sehemu ambapo labda kunaweza kuwa ni salama zaidi. Sijaona gari ya wagonjwa hapa, lakini kwa ujumla hali ilikuwa ya kinachoonekana ndicho hicho, kinachoonekana ndicho hiki. Watu wanaingia kwa wingi kweli kweli, wakiwa wanatumia mageti ambayo haijulikani sasa kumetokea nini hapa. Geti lingine limekwisha funguliwa hapo, geti limefunguliwa, sijajua ni kwa mtindo upi. Watu wengine wanaruka ukuta wakiingia katika uwanja huu hapa wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyoweza kuona watu hawa, hali ndio hiyo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kweli hali ndio hiyo, hali ndio hiyo inayoonekana hapa.
Lakini baada ya tukio hili, Simba walikuwa ni wa kwanza kutuma salamu za pole kwa tukio la kifo kuliko klabu ya Yanga. Pengine watu wamechukulia hii tofauti, na Simba katika taarifa yao wamesema kwa masikitiko makubwa klabu ya Simba inatoa pole kwa familia ya shabiki aliyefariki uwanja wa Benjamin Mkapa wakati akiwa katika jitihada za kuingia uwanjani kushuhudia mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ya Algeria leo tarehe 28 Mei 2023. Kaendelea kusema kwamba kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, katika tukio hilo watu 30 wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Temeke wakiendelea na matibabu. Klabu ya Simba tumemwombea marehemu alazwe mahala pema peponi na majeruhi wapate ahueni ya haraka warudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club Mei 28. Lakini taarifa hii ni ya kiungwana katika kuhakikisha hizi timu pia zote zinatoka Tanzania zinashirikiana katika kila kitu. Sasa Yanga nao baadaye wakaposti wakasema uongozi wa Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said umepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo kwa shabiki mmoja wakati akiwa kwenye jitihada za kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi ama mchezo wetu wa fainali kombe la shirikisho la CAF dhidi ya USM Alger kutoka Algeria. Uongozi wa Yanga unatoa pole kwa familia ya marehemu na msiba huo. Rais Hersi anatoa pole kwa majeruhi wote walioumia kwenye tukio hilo na anawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapone upesi na warudi kuendelea na majukumu yao. Mwenyezi Mungu Ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga tarehe 29 Mei 2023. Kumekuwa na komenti nyingi, watu wakiona kwamba kwa nini Yanga wamechelewa kutoa salamu za pole kwa msiba, lakini mimi ninachokiona ni pengine ni sababu za kile kilichotokea, na Yanga walikuwa wao ndio wenye mchezo, kulikuwa na purukushani nyingi pengine pale uwanjani, ndio maana pengine hili limetokea. Sawa, hilo sio tatizo, cha msingi ni kuombeana na mashabiki na wote ni Watanzania, kwa hivyo sote ni kitu kimoja, haina haja ya kuwa na matabaka katika hili.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.